Kozaliamanta labrozia taida bahante masotoyaba. Shalom, shalom. Well, my name is Prophet Moses Richards and I won't be here for long. Niko hapa kwa muda mfupi sana, na katika jina la Yesu Kristo nami ni mtu mmoja atabarikiwa. Haleluya. Well, kwanza Mungu awabariki sana wale ambao wamekuwa wakishiriki na sisi ibada za kila Jumamosi. Tumekuwa live Jumamosi kwa wiki kadhaa sasa, na watu wa Mungu wamekuwa wakibarikiwa sana na Mungu akizungumza kwa mafunuo ya kina kwa Roho wake Mtakatifu kwa watu wake. This week, hii Jumamosi iliyoisha, tumekuwa na mada nzuri. Tulizungumzia the Church of the End Time, kanisa la siku za mwisho, na target ya adui iko kwa watu wa aina gani, iko kwenye makundi gani. Mara suvre belahides. Ibada ilikuwa nzuri sana. Nilipata muda wa kuzungumzia my personal encounters as well, kukutana kwangu kwa kiungu na experience mbalimbali za kiroho. Nilizungumzia kwenye ibada ya juzi. Of which ambao walifanikiwa kuungana nasi kwenye ibada ya juzi, they can witness, they can testify. Hallelujah. So this week tutakuwa tunachambua the Mother of Feminism this Saturday 28th Mara Suvle Belahidas Mantelehusia, tarehe 28 mwezi huu wa sita, kuanzia saa 2 usiku nitakuwa live kupitia Google Meet. Nenda kwenye bio yetu hapo kwenye contacts, nenda straight moja kwa moja kwenye WhatsApp yetu. Utakutana na watu ambao watakuelekeza namna ya kuungana na sisi kwenye ibada live moja kwa moja. Tutakuwa live siku ya Jumamosi. Kama una njaa ya kimungu kweli kweli, kama hutaki utani na maisha yako ya kiroho, hasa majira haya ya siku za mwisho, haleluya, hakikisha unaungana nasi Jumamosi. Nitafurahi kukuona na kukaribisha sana sana sana, na Mungu akubariki sana. Tunaenda kuzungumzia Mother of Feminism. Feminism theory ilitoka wapi? Chanzo chake kilikuwa vipi? Backup yake ya kiroho ni ipi? Why inapewa nguvu sana hii theory ya feminism? Too many divorce, too many breakups, ila kuna source. Mother of feminism. Ni nani huyu mama wa feminism? Ilianzia wapi? Kwa nini inaleta madhara kwa kiwango hiki? Na kwa nini mashirika makubwa yanaendelea kusupport hii agenda ya feminism ikiwa tayari wanaona ina madhara? Je, ni agenda ya mtu? Je, ni agenda ya mashirika? Ama ni agenda ya kiroho? Haleluya. Usikose kuungana nami wiki hii, na ninaamini Mungu anakwenda kufungua mtu mmoja kifikra. Haleluya. God bless you. Nitafurahi kukuona Jumamosi hii tarehe 28 kuanzia saa 2 usiku. Naenda kwenye bio yetu, fuata maelekezo ambayo utapewa hapo. Nenda kwenye context ya bio yetu, tufuate WhatsApp, utapewa maelekezo, utapewa na link ya namna ya kujiungamanisha na sisi kwenye ibada wiki hii. Na Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. This is Prophet Moses Richards and God bless you. Ninakuombea, ninaachilia nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Ninanyamazisha kila aina za kelele za adui. Karabasuve blante peredia. Popote unapopata maumivu, popote unapopata disappointments, vitu haviendi, maisha yako ya kiroho yamekwama, nguvu ya maombi imenyamaza, katika jina la Yesu Kristo ninaachilia nguvu ya kimungu, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu ukatafune kila udhaifu kwenye maisha yako, maumivu yaliyojificha popote, disappointment yoyote, katika jina la Yesu Kristo I pray. Mala suvre diabahanto lehiza vatekete. I pray in the name of Jesus. I pray in the name of Jesus, by power, by fire. Mazuva adia, by power, by thunder, I pray. I pray. Mazakaya talabafelia compre. It shall be sudden. Your breakthrough shall be sudden. Marasuvle ketala baruska pai. One thing I know, when you encounter Jesus, marasuve ketaya ba, lizo kayataya, maya tela feleko shatai, liso paradia mela compreteina, empreda baratoskia pai, mazuve ketaya maretoskia pai. When you encounter Jesus, nothing will ever remain the same. God bless you.
And see you this Saturday. This Saturday. I'll be in Dodoma weekend hii, nitakuwa Dodoma weekend hii kwenye conference na mtumishi wa Mungu Prophet Isaiah Nazi. Be sure to attend. Ungana nasi mahali pale na Mungu atazungumza na maisha yako kwa namna ya ajabu katika jina na damu ya Yesu Kristo. Barikiwa. Hallelujah.